Bwana, asilimia kubwa au tuseme naweza nikasema almost 90% ya forex mentors, yani sisi vijana ambao tunajiita mamenta, tumewazidi shida na matatizo wanafunzi wetu. Kwa maana nyingine, forex mentors asilimia kubwa ni masikini, yani hawana hela kuliko wanafunzi wao. Yani wanafunzi, matatizo ya wanafunzi ni nafuu kuliko matatizo ya mentors. Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Divine Forex YouTube channel yako pendwa kabisa, ambayo ipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, ku create awareness kwenye jamii, unaona, kuhusiana na hii biashara ya forex. Actually tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sana. Tunafanya interviews na trader mbalimbali, wana share experience. Mimi mwenyewe binafsi nimekuwa ni mtu wa kushare experience ya changamoto ambazo zimenitokea mimi binafsi ambazo pia zinawakuta traders wengine, unaona. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana au ni jambo la muhimu sana kuendelea kutufuatilia, na hakikisha una subscribe pamoja na ku turn on notification. Unajua faida ya kufanya hivyo kwamba unakuwa wa kwanza kutazama pale tu tunapoweka au tunapo upload video nyingine. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, nafikiri sijui ilikuwa 2020 kama sikosei. Kama sio 2020, 2021, unaona, baada sasa ya kujifunza hii biashara ya forex trading. By the way, nina experience kubwa kidogo na hii biashara, kwa hiyo nafahamu vitu vingi sana ambavyo viko kwenye hii industry, kuanzia traders ambao wapo kwenye hii industry na vitu wanavyokuwa wanavifanya, kila kitu na nina experience navyo, unaona. Nakumbuka baada ya kutoka sasa kufanyiwa mentorship na kufundishwa forex trading, nilianza kujitegemea. Unajua mtoto anazaliwa, akishazaliwa analelewa na wazazi, akishakuwa sasa anaachwa aende akajitafutia malisho. Na kwa kipindi hicho namshukuru Mungu, mentor ambaye nilimpata alinionyesha njia, akaniambia pita hivi, pita hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikawa niko vizuri, nikawa na performance yangu ikawa iko vizuri, biashara inaenda vizuri kabisa, unaona. So nikawa nimeenda na nakumbuka kwa kipindi kile, kwa sababu ni miaka ya nyuma nyuma kidogo, watu wengi pia nafikiri walikuwa bado hawapo kwenye hii industry, ila kwa kipindi kile unajua mtu ukishajiona kwamba tayari una trade forex au mindset iliyokupo kichwani mwetu ni kwamba yani unapiga mshindo, yani unatengeneza hela kirahisi, unapata hela kirahisi, yani kila kitu wewe kwako wewe ni nini? Ni mteremko. Ndio mindset ambayo ilikuwa ipo kichwani kwa vijana wengi sana au na traders wengi sana wa kipindi hicho, tunaita traders wa zamani, unaona. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa na hiyo hiyo mentality. Kwa hiyo baada ya kufundishwa vile viprofit ni nini, nilikuwa nafanya fujo sana mitandaoni. Yaani profit kidogo tu na post screenshot huko mitandaoni balaa, unaona. Nikaanza kujiita majina ajabu ajabu, sijui Dani FX, sijui Mr Billionaire, yani ili mradi tu yani kuonyesha fujo kwamba na mimi I am a forex trader. Kwa hiyo ni journey fulani hivi ambayo nilipitia, ambayo actually nikikumbukaga huwaga nacheka sana. Sasa kuna tukio moja hivi lilinitokea, unaona, baada ya kufanya fanya huo utoto utoto mitandaoni wa kuposti posti screenshot za before and after, kuposti chat sijui ni nini, unaposti profit na vitu kama hivyo. Na kipindi hicho platform ambayo ilikuwa maarufu sana kuitumia ilikuwa ni MT4, unaona, kabla ya MT5 ile watu hawajaisanukia, yani japokuwa ilikuwepo lakini watu walikuwa bado hawajaisanukia, watu walikuwa wanaikubali MT4, unaona. Kwa hiyo posti sana nini, posti sana profit. Nakumbuka nikapataga wazo, idea, nifungue WhatsApp group, unaona. Nikafungua WhatsApp group, nikafungua na Telegram channel, jina nikaliita Forex Academy Tanzania, unaona. Yani nikawa nishajiona yani tayari, yani mimi najua, nilikuwa nachora sana trend lines, support na resistance, chart patterns nilikuwa nazibonda sana yani.
Kwa hiyo nikawa najiona tayari yani nipo kwenye level fulani hivi ambayo ni unstoppable. Kwa hiyo nikawa kama nafanya mashindano, na kipindi kile vijana ambao tulikuwa tumesanukia hii fursa ya biashara ya forex, tukawa kama tuna mashindano fulani hivi, yani tunashindana kwa post before and after pamoja na screenshot za nini za profit. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kale ka group kangu ka WhatsApp nini, nikafanyeje, nikawa natuma zangu mle chati, natuma signal nini nini. Baadaye sasa nikaingiwa katamaa kengine kakutaka sasa na mimi kuwa mentor, kufundisha. Nyie nyie nyie, haya maisha ni balaa, unaona. Kwa hiyo kwanza nikaanzia kwenye kuuza signal. Unaona, signal ikawa ni dola ngapi sijui kwa mwezi kama sikosei, nimesahau hata ilikuwa ni shilingi ngapi, ila kuna charges fulani hivi nikawa nimeziweka. Kwa hiyo kipindi hicho yani ilikuwa mtu ufanyeje, yani ili uonekane unajua, yani ilikuwa ni lazima kila siku yani uingie sokoni utrade, uposti screenshot za profit, yani kila siku lazima ushare umetengeneza profit ili ku catch ile attention ya watu. Unaona kwamba yani nikanajua ni biashara ambayo huwezi kupata hasara, na lazima utengeneze hiyo mindset kwa watu kwamba lazima wewe kila siku upate profit ya dola 100, dola 100 ngapi. Unaona? Kwa hiyo nadhani hiki ndo kitu ambacho kiliwatengenezea mindset mpaka vijana wengine hivi leo wakiamini kwamba yani kwenye trading yani wewe ni kupata faida tu, hakuna kupata hasara. Kwa hiyo baada ya kufanya ile naniliu kutengeneza ile group langu la premium la Signal, sasa hapo ndo nikawa mentor sasa, lakini mentor kwenye upande wa kuuza signal. Na kwa kipindi kile mtu alikuwa akitaka kuja kunifundisha, nafikiri ilikuwa ni very common kwa traders wengi sana. Mtu akija kutaka, oh, nataka nijifunze sijui hivi na hivi na hivi, dola 100. Yaani mwendo wa kuwachapa watu dola 100 100. Yaani kalipitaga kwa upepo wako kwa kuwachaji watu dola 100 yani ya kumfundisha forex. Mie nikikumbuka huwa anacheka sana. Kwa hiyo ikawa ni lazima yani kwa mimi si mentor, kwa hiyo ni lazima kila siku ni trade na ni lazima kila siku ni share screenshot za nini za faida. Unaona? Kwa hiyo sasa tayari nikawa nimeshatoka kwenye ile misingi ambayo nilikuwa nimetengenezewa na mentor ya kutrade kwa discipline, then nikaingia kwenye misingi ya show off, ambayo sasa show off na kufake, unaona, kuna kupelekea wewe kuwa attached kwenye nasema kwenye hizi tabia mbaya, bad habits ambazo hutakiwi kuzifanya wakati una trade au hutakiwi kuzifanya sokoni. Si lazima kila siku show up na kila siku ufanye show off waonyeshe kwamba watu wamemake profit. Unaona? Kwa hiyo sasa nikawa kila siku asubuhi nikiamka lazima nitume signal, baada ya muda mfupi lazima nitume screenshot kwamba nimetengeneza faida hivi na hivi na hivi na hivi, maneno ya kuvimba vimba mengi sana. Unaona? Sasa nakumbuka siku moja niliamka asubuhi kama kawaida kwenye group langu kusalimia nini nini nini, nikafungua chat yangu nikaona setup nikakiwasha. Kukiwasha kutuma ile signal ni lazima, yani si ilikuwa ni lazima actually, na haikuwa setup ambayo ilikuwa iko clear, ilikuwa ni setup ya kawaida tu, lakini kwa kuwa lazima ni force siku hiyo nipate faida, niwaonyeshe wanafunzi wangu kwamba mentor napata faida. Kwa hiyo ikanilazimu kuingia kwenye trade ambayo actually ilikuwa haina zile factors au confirmation ambazo zinaweza zikaniruhusu mimi nifanyeje niingie, ila kwa vile ni mentor na setup ndo hiyo nimeiona, ni mzee wa kuforce, lazima uforce mazingira watu waone kwamba unatengeneza hela kwenye forex. Kwa hiyo nikatuma ile signal. Baada ya kutuma ile signal na mimi nikashona, unaona lot size zangu za 0.02 kama 8 hivi. Tindindi, na kulikuwa kipindi kile mtu kujilipua hivi ni kawaida. Yaani unakuta Euro Audi sijui nini nini ameshona position nyingi kwenye MT4, yani utafikiri yani anashindwa labda kuweka tu position moja labda ya 0.1 0.2, bila tulikuwa tunaona kama sifa, yani ilikuwa ni kama ka trend fulani. Kwa hiyo kuweka ile trade ikakataa. Kukataa mzee baba, ngoma ikafanyaje, ikachoma. Unaona, ikachoma account. Kwa hiyo yani nikajikuta kwamba nimepoteza account, alafu pia na wanafunzi na wenyewe pia wakaanza kulalamika. Tangu hapo sasa maisha yangu yakaanza kuwa ya nini, ya kona kona. Unaona? Kwa hiyo unatumwa na wafariji, bwana sijui business sijui hivi na hivi, ila deep inside huwezi kuambia wanafunzi kama umefanyaje, umechoma account. Kwa Kwa hiyo utawashawishi vipi? Unaona, lazima utengeneze demo account. Na by the time nilikuwa hiyo ndo hela ambayo nilikuwa nimechoma, nilikuwa sina pesa nyingine. Unaona, kwa hiyo ikanilazimu nifungue demo account ili kesho niendelee kushare nini? Kutuma signal. Kwa hiyo sasa ndo mambo sasa ya uongo uongo na ujanja ujanja yakawa yameanzia wapi? Yameanzia hapo kwamba hata kama hakuna setup, wewe tu kwa vile ni mentor sijui ni nini, una force tu kuwa mentor kwenye field ambayo yani wewe huiwezi au hujaimaster vizuri, unataka utrade kila siku watu waonekane unapata faida, kumbe na kufanya mashindano, kumbe mambo hayatakiwi kwenda hivyo. Unaona, mambo ya show off, sijui kuwa mentor, sijui kutaka nini mentor, mwisho wa siku anakuelekea naenda sasa kukuharibu wewe kisaikolojia wapi? Kichwani, kwa sababu utataka ufanye show off uonekane kwa watu unatengeneza hela, kumbe kiuhalisia sivyo. Na ndo hii mindset au hii behavior ambayo waliokuwa nayo mentors wa leo hii. Unaona, asilimia kubwa ya mentors wa leo hii still bado wana hizo tabia za kizamani za kutaka kuonyesha show off kwamba wanatengeneza a lot of money, kumbe nyuma ya pazia sio kweli, ni uongo. Mtu anakupostia leo ametengeneza dola 1000, dola 200 au dola 100 ngapi, kila siku kila siku consistently. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini asilimia kubwa ni waongo, zile zinakuwa sio real accounts. Unaona kwamba wanawadanganya au wanatengeneza tension kwa watu wa nje au watu ambao hawajui kutrade au kwa wanafunzi wao ili waendelee kufanyaje, kuwaamini, lakini deep inside unakuta yule mentor anaumia. Unaona kwamba ana trade kwenye demo au kwenye account ambayo hawezi ku withdraw, anatengeneza a lot of money, ila akideposit hela kake pyu. Unaona, kwa ndio maana unakuta asilimia kubwa ya mentors siku hizi wana invest sana kwenye kufundisha na sio kutrade wao binafsi, kwa sababu wanajua. Unaona, kwa hiyo kama unataka kuwa mentor na nataka kutoa ushauri, kama unataka kuwa mentors, basi hakikisha unajifix wewe kwanza, fix matatizo yako wewe kwanza, ila usiingie kutaka kuwa mentor eti kwa kutaka kutengeneza pesa. Sawa, moja ya aim, kwa sababu hiyo ni business, moja ya aim ya business ni kutengeneza profit, lakini usiingie kwa aim hiyo kwamba huna kitu kabisa. Unaona, na wewe mwenyewe kutrade kwako una trade kwa tabu, kwa shida, full of emotion, full of stress. Unaona, na kila siku unakuta mtu anaimba mambo ya risk management, money management, trading psychology, ila ukirudi nyuma au ukija kwenye uhalisia wake yeye anayekuhadisia hizo story. Tuchukulie mfano ni mimi nawasi kwamba sijui zingatia risk management, sijui zingatia mambo money management, sijui discipline na vitu kama hivyo, navimba sana, ila ukija kwenye uhalisia wangu kwenye akaunti yangu hivyo vitu mimi sivifanyi. Na kwa nini sivifanyi? Kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo ni makubwa kuliko matatizo ya wanafunzi wangu. Yaani na matatizo makubwa kwamba nataka nifanye vile au nilipue nionekane nina akaunti kubwa, natumia lot size kubwa kwa wanafunzi, nionekane nina hela. Kumbe kiuhalisia sio, ni masikini wa kutupwa, yani sina hela kabisa. Unaona, ila tu yani nataka tu kujilipua ili nionekane kujikweza fulani hivi ili kufanya show off. Si trade kwa ajili ya biashara au kuwa na discipline kwa ajili ya biashara yangu mimi binafsi, ila na trade kwa ajili ya kuwa impress watu. Sasa ndio hicho kitu ambacho wanakifanya mentors wengi. Unaona kwamba hawataki kujifix wao wenyewe, kufix maisha yao kwanza kabla hawajaja kwenye public kujitangaza kwamba wanafanya nini, wana trade forex pamoja na kufanya na kufundisha. Kwa hiyo unajikuta unapelekea hata ile knowledge ambayo una provide kwa wanafunzi wako inakuwa haina value ya ile pesa ambayo unakuwa unamcharge yule mwanafunzi, au kile kitu ambacho unakuwa unampa hakiendani na ile value, hakiendani na, yani ile value ambayo unakuwa unampa haiendani na ile pesa ambayo anakuwa amefanya jamii amekulipa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kumfundisha matango pori au unamfundisha vitu ambavyo wewe mwenyewe huvipractice. Unaimba sijui nini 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 risk management, trading psychology, lakini wewe huvifuati, na wewe still deep down vinakutesa lakini kila siku una share screenshot za profit blue za kutosha, lakini deep inside sio zile results, sio za kwako. Unaona, na kama natania au na kama ni uongo, hakuna mentor ambaye anaweza akashare. Siku hizi actually, siku hizi vitu vimekuwa ni uwazi, yani kwa uwazi, very transparent, kwamba kuna option ambayo unaweza ukashare, tunaita ile investor. Kuna investor password, alafu na kuna password nyingine ambayo mtu anaweza akakupatia wewe, unaweza ukawa unaona progress ya account yake ikiwa natoka step 1 kwenda step nyingine. Lakini sasa hivi watu hawawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu wanajua madudu ambao wanayafanya Kwenye account zao mentors hawawezi. Ukiwauliza wanakwambia, oh, nikuonyeshe wewe itakusaidia nini au ina faida gani kwako. Unaona? Wewe si uzingatie kile ambacho unakifundisha. Inamaanisha kwamba kila anachokufundisha wewe au unachofundishwa wewe wao wafanya hawakifuati. Kwa hiyo ndugu zangu, walimu wa forex, ma mentors, hebu tujitahidi kuwa wawazi, tuzingatie kwamba hiki ambacho tunakihubiri au tunakitangaza kwa wenzetu, basi tuhakikishe sisi tunafanyaje, tunakifuata. Tusiwe wale wahubiri majina kwamba tunahubiri kitu lakini sisi hatufanyi hatukifuati. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunajitesa sisi wenyewe, tunaingia kwenye mambo ya kufake maisha, kutaka kuonekana tuna hela, kutaka kuonekana tuna mafanikio, tunaanza kuishi kwa tabu, kwa kujificha ficha kwa sababu tu ya kufake fake vitu. Kitu kingine tunajikuta tunaingia sasa kwenye dimbwi la nini, la utapeli. Kumbuka tuna trade kwa ajili ya kutengeneza faida au kutengeneza pesa kwa ajili ya maisha yetu. Hatu trade kwa ajili ya kuwa impress watu. That's why nasema forex mentors, 90% ya mentors wa forex ni masikini wa kutupwa. Yani wana matatizo mengi kuliko wanafunzi wao. Yani wewe mwanafunzi unatamani kuwa kama mentor wako, unatamani kuwa kama mentor wako wakati ulipaswa kumuonea huruma. Ndivyo uhalisia ulivyo. Vitu kwa ground nyuma ya pazia ni vya moto, ni vigumu sana. Na matatizo mengi ya trading psychology, mambo ya emotion, afya ya akili yanaanziaga hapo. Hakikisha una subscribe, una like na kucomment.